Viwango fulani ukifika vya kuaminiwa na Mungu, viwango vya uwana, kuna dhambi ndogo ndogo hautakiwi hata kuchekacheka nazo. Inabidi uwe umeamua kabisa kwamba mimi nitaishi maisha matakatifu. Lakini ukiendelea kuishi maisha ya kucompromise, ukasema kwamba kitu fulani huwa ni kaudhaifu kangu tu haka, Mungu mwenyewe anajua mimi siwezi kuamka usiku kuomba, utabaki kwenye hiyo hali ya utoto. Na kama Biblia inavyosema kwamba mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, japokuwa ni bwana wa yote. Maana yake utakuwa unaishi maisha ya shida, maisha ya kuteseka, lakini huku una jina la kuokoka. Unakuwa na jina la kuwa hai lakini u baridi, jina la kuwa moto lakini u baridi. Upo katika hali ya uvuguvugu pale yani. Kwa Mungu hujasimama vizuri, kwa shetani hujasimama vizuri. Mungu amekupa kazi ya kiwango fulani, unashindwa kusimama kwa uaminifu kutoa fungu la 10. Upo unamuomba Mungu, nipandishe cheo, nipandishe cheo. Mungu anakuangalia kama mtoto. Kwa sababu pale bado hujakuwa kwenye vile viwango vya kubarikiwa na kuinuliwa. Lakini ukisimama kwa uaminifu kwenye ile nafasi, utatembea kama mrithi na kama mwana wa Mungu kweli kweli. Na kuna dhambi za kutenda na dhambi za kutokutenda. Kwa mfano, kutokuja ibadani siku ya Jumatano ni dhambi ya kutokutenda. Unafahamu kabisa kwamba inabidi niende kanisani, lakini nimesongwa songwa na mambo ya dunia. Nina biashara nikiifunga itakuwaje? Unazidi kujifungia kwenye hivyo viwango bila wewe kujua. Unasema nimetoka kazini nimechoka, hivi nikienda tena na ibadani itakuwaje? Utakaa hapo unamwomba Mungu akupandishe cheo lakini upati. Maanake kuna viwango haujamheshimu Mungu kwavyo. Ukishaokoka na kumpokea Roho Mtakatifu na kuanza kuongozwa na Roho Mtakatifu, unaamua sasa kwamba mimi nitaishi maisha matakatifu. Mimi sitarudi nyuma. Kule nilipotoka hapana. Watu wote wanajua upo kwenye ofisi fulani, wanajua fulani huwa hasemi uongo. Hiyo ushavuka, yani ushavuka huko kabisa. Hiyo umewachia watoto. Fulani huwa hachelewi kazini. Tunasoma habari za Danieli. Biblia inatuambia alikuwa mwaminifu, yani walitamani, walitafuta kumshitaki kwa habari ya mambo ya utawala wakakosa. Maanake huyu alikuwa ni mtu ambaye anawahi kazini, anafanya kazi zake zote vizuri. Lakini Biblia inatuambia alikuwa anasali mara 3 kwa siku. Kuna efforts fulani za kipekee aliziweka. Wewe fikiria, Danieli ni waziri mkuu wa nchi, mtendaji mkuu wa serikali. Huyo mtu ana ubize gani? Unaweza ukawa una ubize kumzidi? Haiwezekani. Alikuwa ni mtu ambaye ana schedule imepangwa. Na ujue kabisa kwamba hata akienda kuomba huko magari pia anaenda na msafara. Lakini hiyo haikumpa kucompromise ile nafasi ya Mungu wake. Biblia inatuambia alienda kuomba mara 3. Akafika akapiga magoti akamshukuru Mungu. Na nikwambie tu maombi aliyokuwa anaomba Danieli alikuwa sio maombi ya Mungu nipe chakula, Mungu nipe ada. Alikuwa waziri mkuu. Ana nyumba nzuri, ana gari zuri, ana chakula kizuri, yani ana uhakika wa maisha. Maisha yako protected, watoto wanasomeshwa shule nzuri. Biblia inatuambia Danieli akapiga magoti mara 3 kwa siku akamshukuru Mungu. Maana yake alikuwa ni maombi ya kimahusiano. Alikuwa amefika kwenye level fulani ambazo anajua kabisa nisipoenda mbele za Mungu hivi itakuwaje? Sio kwamba naenda mbele za Mungu nahitaji magari, hapana. Anaendeshwa na ma V8, mavifaru ya vita. Ana nyumba nzuri ya waziri mkuu. Ana watu wako chini yake anawaagiza. Hakuwa na shida yoyote ya kimwili kwa nafasi ya waziri mkuu ambayo alikuwa nayo. Lakini asubuhi, mchana na usiku anapiga magoti mbele za Mungu, anamshukuru Mungu. Hivyo ni viwango.
Vya ukuaji kama mtoto ambaye umeokoka, ya kujua ya kwamba kwenda mbele za Mungu kwa maombi sio tu kwenda kuomba chakula. Wakati mwingine Mungu amekubariki, amekupa kila kitu, lakini bado unazingatia ile nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Sasa Mungu akikuangalia maombi yako kila siku, wewe ni Mungu nibariki, nipate mchumba niolewe. Haujawahi kwenda mbele za Mungu kwa kumshukuru. Na wakati huo huo ibada za katikati huji. Umeokoka miaka 10 ndio, watu wanajua umeokoka, lakini mbele za Mungu viwango vyako bado viko chini, kwa sababu zile kanuni za kimungu ambazo anazitumia hazikupitishi bado kuwa umekuwa mwana. Bado ni mtoto, mali zako zipo lakini zimeshikiliwa kwa sababu ya maisha fulani ambayo umeamua kuyaishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunasoma habari za Daudi. Ukisoma Zaburi nafikiri ni 119 mstari wa 164, utanisaidia kuangalia hapo. Biblia inatuambia Daudi alikuwa anaomba mara 7 kwa siku. 7 times. Mara 7 kwa siku Daudi yuko mbele za Mungu anaomba. Daudi alikuwa ni waziri, ni rais wa nchi, mfalme, king. Lakini na nafasi yake hiyo hiyo aliomba mara 7 kwa siku. Anamwambia katikati ya usiku nitakushukuru. Katikati ya usiku nitaziimba fadhili zako. Na ukisoma habari za Daudi ni kati ya watu ambao walimjua Mungu sana. Mpaka ameandika hiki kitabu cha Zaburi. Zaburi zote zimeandikwa na Daudi. Ni mtu ambaye alikuwa na viwango vya juu vya kumfahamu Mungu. Anajua mimi ni rais ndio, na majukumu ya kiurais ndio, na mauteuzi yananisubiri ndio, nina vita inabidi nikapigane. Lakini mara 7 anaenda mbele za Mungu kumshukuru. Na maombi ya Daudi pia yalikuwa sio maombi ya kuhitaji. Mtu ambaye ni rais hahitaji kitu chochote. Wote tunajua Daudi ni kati ya wafalme ambao wamepigana vita nyingi na zote wameshinda. Hana historia ya kushindwa vita. Kwa sababu gani? Alikuwa na mahusiano na Mungu ambayo yako very intimate. Ukisoma kwa habari ya toba, Daudi ni mwalimu mzuri sana wa toba. Ukishaamua kuishi maisha ya utakatifu, lazima uvipige vita vizuri vya imani. Haishii hapo tu kwenye kuishi maisha matakatifu. Unapookoka lazima utamani kukua kiroho.
Jibu maombi, amejibu kwa wakati, amejibu maombi. Hey. Ah. Jamani Yesu, one more. Oh, amejibu maombi, amejibu kwa